Kutoka Samburu tuelekee Kisii ambapo kwa mara ya kwanza eneo la Gusii limetenga sehemu maalum ya kuwavutia watalii kwa kutoa mafunzo kuhusu mila na tamaduni za jamii zinazoishi katika eneo hilo, mbali na kuwepo kwa hifadhi ya wanyamapori. Makavazi ya Manga yalizinduliwa rasmi na wakuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS. Chrispine Otieno ana maelezo zaidi kuhusu makavazi hayo ambayo tayari yameanza kuwavutia watalii.
Ndiyo makaribisho tunayopokea eneo la Manga katika mpaka wa Kisii na Nyamira. Wenyeji na maafisa wa serikali wanaungana kuzindua rasmi hifadhi ya wanyamapori pamoja na sehemu maalum ya maonyesho ya kitamaduni hususan kutoka jamii ya Abagusii. George Nyakundi ndiye mwanzilishi wa makavazi ya Manga Ambassadors. Anatuelezea kilichosababisha kuanzishwa kwa eneo hili la kitamaduni.
Wasee wameangamia na hekima yao, ile knowledge ya Wakisii imeisha, na sio Wakisii wote, Wajaruo, Wakipsigis, Wakalenjin, watu wote wanaenda njia ya Kisungu wakiacha njia ya kitamaduni chetu.
Tulizuru eneo hilo nzima kujionea yaliyomo. Chumba hiki ni sehemu ya kuhifadhi vifaa maalum vya kale vilivyokuwa vikitumika na wazee. Hapa tunakutana na Nicholas Bondusi ambaye ni msimamizi wa masuala ya kitamaduni akiwa amevaa sare zake za kitamaduni. Anatuelezea mengi kuhusu vifaa vilivyowekwa hapa.
Inaitwa drum ekon na hii inaitwa omoswago. Is a big stick ambayo inatumika kutengeneza wimbi, inaitwa omoswago. Na hii inaitwa ekige. Ekige ndio ilikuwa inatumika wakati tunatengeneza millet au wakati tulikuwa tunatengeneza millet au wimbi.
Baadhi ya wazee tunaotangamana nao wakiwa wamevalia magwanda yao ya kitamaduni na wanatudokezea umuhimu wa vazi lao.
Kiona vile tumevalia kizee, kwa sababu zamani wazee wetu walikuwa wanavalia hivi wakiwa kwa nyumba zile za kufundisha watoto. Mzee alikuwa anafundisha watoto wa kiume na mama alikuwa anafundisha watoto wa kike.
Tuonyeshe watoto wetu vile tulikuwa na mahali tuko na mahali tunaenda. Pia hii inatuonyesha kulinda utamaduni wetu wa hapa Gusii.
Tulizunguka kote na kuingia sehemu yenye wanyamapori. Aina mbalimbali ya nyoka na kobe ni baadhi tu ya wanyama wanaowavutia watalii katika eneo hili.
Nimezaliwa Kisii na nimejifunza mengi, madawa, minyama na mambo ya desturi ya Mkisii.
As a people from our community tunafurahia sana kitu kama hiki. Watoto wetu watakuja hapa kufurahia wanyama ambao sasa ni adimu sana, wameadimika katika jamii, na itikadi tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika utamaduni wa watu wa Abagusii.
Maafisa wa serikali na wale wa kitengo cha kuwashughulikia wanyama wa pori pia wakielezea furaha yao.
The center also, as you can see, will act as a center that will nurture and ensure the welfare of animals that are human, that cause human wildlife conflict. The communities, we encourage them not to kill any animals that they come across, but call this center. The staff will be trained to know to capture them, and then they'll keep it here safely until we come for those that are not supposed to be here.
Hii ndio museum ya kwanza katika Nyamira, itasaidia jamii ya Wagusii kuweza kukuza utamaduni wao kwa sasa na jamii ya baadaye. Na kwa mfano hii, jamii zingine pia ziige hii mfano ya kukuza utamaduni wao, kwani jamii isipotee wakati wa saa hii na baadaye.
Wanyama wanaopatikana hapa wanaletwa kutoka misitu mbalimbali. Shirika la huduma kwa wanyamapori KWS likitaja juhudi hii kama njia mojawapo ya kuinua sekta ya utalii. Hifadhi ya kipekee ya wanyama kwa mara ya kwanza katika eneo nzima la Gusii. Eneo hili pia linatumika kuendeleza tamaduni za jamii ya Abagusii. Wenyeji wanazidi kutoa wito kwa serikali kupiga jeki maeneo kama haya kama njia mojawapo ya kupiga jeki sekta nzima ya utalii.
Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Manga, kaunti ya Nyamira.
Tuelekee sasa katika kijiji cha Gazi, eneo la Msambweni katika kaunti ya